Karibu Kaniki Online TV, jina langu ni Awadh Omary Kaniki, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Bwana John Heche amesema licha ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama hicho cha taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, kampeni ya No Reform No Election itaendelea bila kurudi nyuma, na yale aliyokuwa akiyasimamia mwenyekiti Tundu Lissu atayaendeleza kuyasimamia. Huyu hapa John Heche akizungumza na wananchi mara baada ya kufanya mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kusema kwamba ataendeleza yale yote ambayo Tundu Lissu alikuwa akiyaendeleza. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, endelea kusubscribe. Mimi ni Awadh Omary Kaniki.
Tukiyasema haya wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi CHADEMA tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Fanya? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi CHADEMA tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Fanya? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi CHADEMA tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Fanya? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi CHADEMA tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Fanya? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu.
Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya, wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya, mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi Chadema tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Afande? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya, wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya, mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi Chadema tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Afande? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya, wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya, mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi Chadema tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Afande? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma. Tukiyasema haya, wanasema sisi ni wabaya. Sisi ni wabaya kwa haya tunayosema, kwamba tukae kimya. Tukikaa kimya, mawe yatazungumza. Tumekataa kukaa kimya. Wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uhaini. Nataka niwaambie, mimi John Heche alichokuwa nakisimamia Lissu nitakisimamia kwa nguvu zangu zote. Hatutarudi nyuma. Wanasema sisi Chadema tunasema hivi, tunachotaka ni mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Kusema hivyo tuna makosa gani bwana Afande? Hatutaki askari muhusike kuiba uchaguzi, tumekataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya huo uchafu. Hatutaki walimu wetu wahusishwe kwenye wizi wa uchaguzi, ndicho tunachokisimamia. Kwa nataka niseme mbele yenu, kampeni ya no reforms no election itaendelea bila kurudi nyuma.